Mpenzi mtazamaji, karibu. Jina langu ni Malenga Mswahili, shabiki wa elimu na ujuzi. Nipo katika maeneo ya Kegonga, kijiji cha Nyamagenga, ambapo tumeweza kukutana na huyu bwana. Waingereza wanasema kwamba disability is not inability. Kwa huyu bwana ni mlemavu, tutakuwa tukipiga gumzo na yeye na tutasikia hali yake ya maisha, kupambana kwake, kusoma kwake, nini na nini na nini. Hayo yote tutayasikiliza mpenzi mtazamaji, na zaidi ya yote ni kwamba fika pale, fanya kusubscribe na kushare na itakuwa tamu tena zaidi. Labda tu kwa kumwelewesha mtazamaji, utasema jina lako ni nani na sehemu ambayo unatoka.
Kwa majina ninaitwa Mark Mwita kutoka kijiji cha Nyamagenga, wilaya ya Kuria Mashariki.
Aha. Na labda tofauti na hapo, kazi unajishughulisha na nini?
Kazi ni hii tu mambo ya biashara kidogo kidogo na mambo ya ukulima kidogo.
Aha, ko unahusiana na mambo ya kilimo, farming.
Ndio.
Aha, haswa labda sehemu ya kilimo unalima nini labda haswa?
Nalima mahindi na sasa nimepanda kahawa kidogo tu kama miti 100.
Ah, miti 100 ya kahawa. Ko kahawa inalipalipa?
Ndio sasa nimeanza.
Aha.
Sijaelewa mbele, ninajaribu tu.
Ah. Aha. Asante. Labda watoto, aha, una watoto wangapi?
Niko na watoto watatu, wa kiume wawili na msichana mmoja.
Na msichana mmoja. Aha. Na labda tofauti na hapo, jinsi ambavyo ukilema wako labda ulizaliwa hivyo au labda ulipata ajali?
Ni ugonjwa wa polio ulinishambulia nikiwa na miaka 12. Wakati huo nilikuwa darasa la 4. Ndio hiyo hali ikatokea.
Darasa la 4. Aha, na wakati huu ukiwa darasa la 4 ulikuwa na wazazi wote?
Wazazi wote walikuwa.
Aha. Aha. Na baada ya kuwa, hebu tueleze kidogo hiyo safari. Baada ya kuwa ugonjwa wa polio umekushika, nini ambacho kiliendelea?
Nilijaribu kwenda kwa hospitali mbalimbali, lakini hiyo hali haikubadilika. Ilikuwa tu hivyo, imekuwa changamoto tu. Na imebidi nikubali. Na imekuwa hiyo changamoto na imekubali na tunaendelea tu na maisha.
Na baada ya hapo wazazi waliweza kuchukua jukumu gani baada ya kuwa mmetembea katika hospitali nyingi, hospitali nyingi, hospitali nyingi?
Na baada ya kutembea kwa hospitali basi ilishindikana, ndio ulemavu ukaingia na umekuwa permanent.
Aha, ukakuwa permanent na ikakuwa tu ndo hivyo. Aha, na ilichukua muda kiasi gani kwako kupona? Umepona kabisa labda japokuwa umekuwa mlemavu lakini sasa maumivu nini na nini yaliisha?
Ni kama baada ya miaka 3.
Na hapo ndani ya miaka 3 uliendelea kusoma au uliacha shule?
Na baada ya miaka 3 niliacha shule kama miaka 2. Lakini baadaye ndio nikachukuliwa na Komotobo Maranatha Mission. Na huko ndiko nienda nikasomea, nikamaliza shule ya msingi. Nikaenda tena Joyland Special Secondary School ya walemavu huko Kisumu. Nikasoma form 1 na form 2. Nikarudi Kiwonga Mixed Secondary School. Wakati huo Kigonga ilikuwa mixed school. Nikasoma form 3 na form 4. Na baada hapo ya kumaliza nilienda Rongo University.
Rongo University.
Rongo University.
Na form 4 uliweza kupata alama gani?
Nilipata C minus.
Na baada ya kuwa umepata C minus, ulikuwa na malengo ya kusomea labda taaluma gani, course gani?
Baada ya ile course nilikuwa nafikiria baada ya secondary eti nifanye udaktari, ile grade ilikwama. Nikaamua kwenda Library and Information Study Rongo University.
Kitengo gani, diploma, certificate nini?
Ni diploma.
Aha, diploma.
Nilimaliza 2009.
Ulichukua miaka mingapi pale Rongo University?
Miaka 3. Nilienda 2007, 2008 and 2009 nikamaliza.
Kwa hivyo umemaliza chuo kikuu pale Rongo University 2009. Na baada ya kumemaliza 2009, ulikuja kujishughulisha na nini maisha baada ya shule?
Nikuja nikajaribu kutafuta vibarua kwa mashule mengine, nafanya kidogo kidogo, ninaacha mpaka 2017 ambapo former women rep Pamela Odhiambo alinichukua huko akaniweka nisimamia mambo ya walemavu kwa ofisi yake katika hii kaunti ya Migori.
Huo ni mwaka gani?
2017 mpaka 2022 nilikuwa in charge, nasimamia mambo ya walemavu Migori kaunti nzima kwa ofisi ya women rep. Lakini baada yeye kuanguka, sasa sina chochote.
Ilipita tu hivyo ikafade. Na labda viongozi wengine wale ambao wanakuja nini nini, umeshawahi enda labda ukasema kwamba wacha uende kuomba kazi?
Nimeshaenda hata kwa huyu mheshimiwa Kitayama, aliniahidi eti atanipea, lakini baadaye akaniambia amejaribu kupenya penya nafasi, watu wamekuwa wengi, nikae ningojee.
Aha, na labda pia MCA wako?
Hata MCA nilienda kwake
Bado ikawa ngumu.
Wananchi ndio waliambia MCA nipeleke kwa mheshimiwa Kitayama, waende waone penye wanaweza niweka. Ya halafu ya first of all, unajua nilikuwa aspirant 2022.
Ah, 2022. Aha.
Hii uchaguzi ulipita, mimi nilikuwa aspirant Wa MCA.
Aha, kwa hivyo uliomba kura. MCA sehemu gani?
Embasi East Ward. Halafu baada ya matokeo yule aliyechukua Mheshimiwa Bulanda, wale wengine tulishindwa, tulikubali, tulienda kwa hiyo sherehe yake nyumbani kwake. Ndipo wananchi walimwambia wajaribu na Mheshimiwa Kitayama waone penye wanaweza niweka, nisikae hivyo nisikilie. Na yeye alifanya vile wananchi walimwambia, alinichukua akanipeleka mpaka kwa Mheshimiwa Kitayama. Mheshimiwa Kitayama alikubali atanipea kazi, lakini baadaye nikangojea miezi 3, nikangojea mpaka mwezi wa 4 nikamuuliza, akaniambia nafasi zilikuwa chache, nilijaribu kugawa kulingana na wards, kwa hivyo wewe hutapata, utangojea next.
Aha. Na baada ya kuwa hayo maswala yote umemalizana nayo nini na nini na nini, sasa hivi tofauti na kuwa una kitu gani ambacho labda tofauti na ukulima, mambo mengine nini na nini, ni kitu gani kingine ambacho ulikuwa unafanya labda kinaweza kukupatia kipato kidogo nini na nini?
Kabla ya corona nilikuwa na ECD school, lakini wakati corona ilipokuja, kwa sababu ya ile madarasa walitaka yawe na nafasi kubwa na tujenge yani permanent classrooms, ikawa na changamoto kidogo, ni ikakwama. Hiyo ndio shughuli yenye nilikuwa nafanya, lakini kwa sasa hivi ukweli sina shughuli.
Na ko baada ya hapo kuambiwa nini na nini, ilibidi ufunge shule au?
Ni baada ya ile masharti corona ilivyokuja yakawekwa, hiyo madarasa yajengwe makubwa alafu kwa permanent classrooms, nilishindwa kweli.
Na labda hukuomba msaada wowote kutoka kwa viongozi?
Najua viongozi ni wagumu kupata. Mheshimiwa, yaani.